Your Excellency, I said earlier, I'm the happiest person around today. Kwa sababu there was a day I told you, kuna shule najenga Mosiro, about 40 kilometers from here, and it's the first secondary school ambayo itakuwa pale. Na nilikuambia Mungu akijalia, twende tufungue hiyo shule na hao watu wa Mosiro waone pia kwamba Rais amefika hapo. I dream that day, I know it will end. September hivi tutakuwa tumeweka structures kwa hiyo shule. Your Excellency, I'm also very happy today kwa sababu wakati tuliongea na ukaniuliza hiyo shule, hii kanisa iko hapa ama iko wapi, nilipokuelezea haukuniambia chochote, uliniambia nitakuja. I'm so grateful kwa sababu nilikuambia hawa watu walilast Rais 1992, kasema la, na wakati ya mwisho ulikuwa hapa, it was your last time tukifanya siasa ya 2022. That was your last stops ambayo ulifanya hapa. Your Excellency, hapa Ndulele kuna Ildamat, kuna Keekonyokie, kuna Purko. And this is the largest ward in Narok East. One of the largest wards in Narok East. It ranges from Kojonga all the way to Mosiro. I don't know whether the budget allows, lakini siku ile kutagawa wards, hii ward tugawe kwa sababu it's so huge. It's a very huge ward. Your Excellency, hapa na sorry for taking you back. Najua kuna directors ambao umeappoint hapa kwa serikali yako, kuna Ngao, and we recognize all of you. Na kwa sababu kuna dalili ya kunyesha, Your Excellency, sitaenda hapo because nimeona unajaribu kuniambia itanyesha na naona pia inanyesha. Your Excellency, I just want to thank you. Unajua sisi na wewe tumetoka mbali sana. Na historia yangu ikiandikwa, there is always a chapter of you, because there was a time, I know you are telling him, you gave me 2 million kwa an account na nikakatazwa kuwithdraw kwa sababu my account has never seen such amount. Nilipokupigia ulinicheka na ukakata simu. Najaribu kupigia Rono akanicheka pia akakata simu. Nikakwama. Sana ilikuwa katikati ya campaigns. But eventually I got that money na nikasave. I thought nikishindwa siwache niwachie watoto kidogo na campaign kile ingine. That's how far we come from. Your Excellency, nasema asante because juzi tukiwa na wewe hapa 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 tu kuna soko ambao tuliweka budget kwa national government tukapitisha kwa bunge 55 million. Hapa Ndulele ndio hii soko. Kuna soko lingine pale Suswa 55 million ambayo pia karibu imalizwe, 80 to 86 completion. Siku ile tulikuwa na wewe ukapigia PS na ukamwambia waanzishe soko ya Nairegi Ngare which is worth 176 million, na ukaambia hao wa advertise on Tuesday. I'm so humbled. Najua kuna Jitegemee ambayo inaendelea pale Nairegi Ngare which is being run by the Ministry of ICT na karibu ishe pia. Kuna Huduma Center pale Urekole umetuwekea milioni 102 ya kujenga hostels kwa hiyo technical college ambao ni wewe ulianzisha. There are several bridges. You know, this part of the world ni volcanic. There are several bridges ambazo ziko on course na ni wewe, because kuna wakati tulifungiwa pesa na kwa sababu tulikuwa tunafuata wewe na tukaambiwa muzame. Lakini wakati umekuja tukaona mwangaza Your Excellency, this is a very productive place. Hapa chakula ile iko hapa Narok East ni kubwa sana. Narok East produces 60% is an agricultural land. Ukitoka Ura kule all the way mpaka Sakuye kuteremke kwenda Moindabi uende Naivasha, na ina cut through three constituencies, Naivasha, Narok North, Narok East. Inakuja mpaka hapo. Hiyo barabara, if we are given infrastructure kwa mabarabara, ile barabara ya Nairobi kupita Kojonga kwenda Wafo, hii barabara ya Ngorienito Suswa, if you could link for us kwenda Naivasha na kwenda kuja Nairobi, Your Excellency, tukipata infrastructure hii barabara ambao wanalia, for the first time in history 15 roads ya Narok East ilifanyiwa class C kwa sababu yako. 15 roads class C, hatujaiona class C. Sisi tunakuanga tu tunatembesha ng'ombe kwa barabara ambayo si class C. So mabarabara zimepanda iwe ya class C kwa sababu yako. Your Excellency, nakuomba tu kwa sababu kuna siku ya kukuja kuongea kuhusu maendeleo, lakini kwa sababu huko Ndulele utuangalilie tupate miradi kama hizo barabara, kwa sababu tukifungua mabarabara then hii nchi itafunguka. Ukitembea hivi, ngano ile iko hapa na mahindi, Your Excellency, tuko juu sana kama wakulima, na asante kwa sababu kama si wewe bei ya mahindi ingekuwa juu. Hii watu wanasema hakuna kazi inafanywa, hakuna kazi. Hawa ni kelele. Don't be distorted by such. We focus mbele. Mungu ndiye amekuleta this far na Mungu bado anakupeleka mbele. Sisi tunajua bado huko. And finally, Your Excellency, kuna daraja moja ambayo iko pale Naramatishoreki. Your Excellency, I beseech you, hiyo daraja imeua watu kadhaa. Ikinyesha watu wanachukuliwa na maji. Ikinyesha watu wanachukuliwa na maji. Naomba Your Excellency utusaidie na hiyo daraja so that our people can vuka kwenda Naramatishoreki na kuja pande nyingine. In that, by doing that, sisi tutakuwa tumefanya justice. Excellency, nimesema hapa Narok East iko cosmopolitan sana. So whenever you appoint people ama tukiassist, weka Ildamat moja wasiseme wamesahaulika, weka Purko moja wasiseme wamesahaulika, weka Keekonyokie moja na hao wengine ambao wanaishi Narok East so that twende pamoja na sisi tutashukuru. Your Excellency, and finally, nisema finally mara mingi, nimpatie mheshimiwa gavana wetu. I just want to thank you kwa sababu Your Excellency, GDC inakuja Mount Suswa. Na Your Excellency, we want to beseech you ya kwamba kuna kadamu iko pale ambayo tumekuwa tukisema iwekwe pesa so that tupate maji. Maji kuja hapa Ndulele before it goes to the resource center, iende Nairobi, watu wa Nairobi wapate maji before ielekee Mount Suswa. By that, hawa watu tutakuwa tumejaribu kuwainua na kuwawekea maji ambayo that is their problem. Your Excellency, I want to say thank you for Kidong Ranch. Unajua Rais, nasikianga watu wengine wengi. Najua tumeenda na wewe, mimi kuna siku nimejaribu kufungwa na Matiang'i kwa sababu ya kuongea kuhusu Kidong. Najua nikakuja kwako nikilia, ukaniambia wewe kwani na kuna kitu uliniambia. Na that day tukafunga mabarabara. So I've been fighting for this thing for long. Na wakati umelete tumesema asante, tumeshukuru. Because umeweka budget. Sisi hao Wamasai walikuwa wanasema utachukua Mau. Hujaenda, umesema ifensiwe. Ukaturudishia Amboseli. Ukaturudishia Kido. Ukaturudishia, ukapatia Ildiamus constituency ama sub county, hata DC anakuja kwenda. I mean, you are the most friendly government that we have ever got since independence. So tunawaambia nyinyi wa Maasai, Tukae kwa hii serikali kwa sababu tunapendwa na Mheshimiwa Rais. Aomon ake ntae olosho lang. Ajo matung'uai tofauti nikiata. Niking'uraa tenaa ekishet ena serikali. Amu ore ele rais likiata naa orais onyor iyiok, nitutum iyiok, naa keya iyiok dukuya. Kwa hayo mengi na machache, I'm humbled. Pole, nimechukua a lot of time. Wacha nimwalike Mheshimiwa Governor wa Narok County, Mheshimiwa Ntutu. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Ken, ndugu yetu Aramat, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya,